Yes, Harmonize anaendelea kuwa ni msanii tishio Tanzania. Harmonize anaendelea kuwa msanii tishio Tanzania. Yes, hiyo ndiyo title ya habari yetu ya leo. E bwana, sisi kama kawaida yetu huwa tunakutana hapa kupeana zile habari na updates zote ambazo zina pick up na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa you know what? Nataka nikukumbushe tu kwamba kabla tujaenda mbali, kabla tujafika mbali, kabla tujamsikiliza Harmonize Konde Boy, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes. E bwana, Harmonize anaendelea kuwa mwiba kwenye muziki wa Tanzania. Yaani kuna watu sasa hivi wana msemo mmoja wanasema kwamba kinyago ulichokichonga mwenyewe kinaanza kukutisha. Ni msemo ambao wanaotumia sasa hivi mafans wengi wa music, ikiwa ni msemo wana dedicate moja kwa moja kwa Diamond Platnumz kwamba kinyago alichokichonga yeye mwenyewe sasa hivi kinamtisha, ambaye ni Harmonize. Harmonize ambaye ni msanii ambaye alitoka WCB. Harmonize ambaye ndiye msanii ambaye amekuzwa na kulelewa na Diamond Platnumz kabla hajawa Harmonize huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Lakini habari kubwa ni kwamba Harmonize anakuja na ujio wa albamu yake mpya ambayo itakuja soon tarehe 31. Albamu ambayo kwa taarifa ambazo tunazisikia, kwa taarifa ambazo tunapewa ni kwamba itakuwa most of album, kati ya album ambazo amewahi kufanya, basi hii inaweza ikawa namba 1 kwa sababu amewashirikisha wasanii kibao, wasanii wengi sana kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia hapa hapa ndani Tanzania kuna wasanii wanaofanya vizuri amewashirikisha pia. Kwa hiyo ndo bab kubwa au stori kubwa town sasa hivi kuhusu album ya Harmonize ambayo ataidrop soon tu tarehe 31. Albamu yenyewe inaitwa 31. Kwa hiyo tunategemea kuiona akidrop hiyo tarehe 31. Lakini kama wewe ni shabiki wa Harmonize ama mfuatiliaji Harmonize, hizi siku mbili nafikiri juzi, yes, alikuwepo kule nchini Burundi ambako alienda kupiga show. Alienda kufanya show kule nchini Burundi. Sasa kwa taarifa ambazo tulipata ni kwamba kule Burundi Harmonize aliweza kujaza ukumbi ambao unakusanya watu zaidi ya 17,000. Just imagine 17,000. Msanii kama Harmonize nchini Burundi anakusanya watu zaidi ya 17,000 na akajaza na tiketi zote kwanza zilikuwa sold out. Watu 17,000 wote kumuona Harmonize. Hiyo ni big, ni kubwa sana. Sasa baada ya kuwa wamefanya hivyo, watu najua wa Mbeya wachokozi wakawa wanaleta mada hiyo kuja kulinganisha na msanii mkubwa Diamond Platnumz kwamba okay, yani wakawa wanatumia njia hiyo kama kupeleka ujumbe kwamba unaweza kufanya hichi ambacho amekifanya Harmonize, au wewe umekaa umetulia tu hapo mkubwa. Kwa hiyo ikawa ni njia mojawapo ya kutuma ujumbe kwa Diamond Platnumz kwamba Harmonize unamuona anakuja kwa kasi sana, na kiukweli Harmonize ni kiumbe ambacho sasa hivi kwenye music kinakuja kwa kasi sana. Harmonize akitulia anaandika mziki mzuri sana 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 sana, na hivi karibuni pia ametoka kushare na sisi mafanikio yake baada ya kutuonesha nyumba yake ambayo ameijenga kwa pesa yake, nyumba kali sana ambayo inapatikana Goba kule, ambayo ndio nyumba ambayo amehamia baada ya kuwa ametoka kwenye ile nyumba ambayo alikuwa amepanga, nyumba ambayo watu walikuwa wanamsema kwamba haina hadhi ya kukaa msanii. Sasa rasmi yupo kwake, nyumba moja ya kifahari sana, nyumba moja ambayo Ina eneo kubwa sana, yani kajenga nyumba fulani hivi kama wasanii wa nje. Sijakuwekea hapa kwenye picha, tafadhali ungeenjoy, lakini Harmonize anakuwa ni most kati ya wasanii ambao hivi sasa Afrika na Afrika Mashariki pia wanakuja kwa kasi sana, wanakuja kwa ujio wa 4G. Sasa wewe kwa upande wako wewe shabiki wa Harmonize au mpenda music popote ulipo, unaweza kutuandikia hapo kwenye maoni kwamba kwa mtazamo wako who is the best between Harmonize and Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Harmonize anakuja kwa kasi, alafu Harmonize ni msanii ambaye anajua kuandika mashairi, mashairi yake anaandika sababu mziki wa Harmonize ukikaa ukitulia hivi ukiusikiliza basi unaufeel, unasema "Ah, that's the music." So tuandikie hapo who is better, alafu sisi tutakuja kuruka na comment yako next update. Bye.